Hata kama unapita mahali ambapo panakuwekea machozi na maumivu, lakini nataka kuna kitu ukitarajie kutoka kwa Mungu. Haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya.
Amen.
Sijasikia amina. Haleluya.
Amen.
Na siku ya Jumamosi hapo ambacho kitasababisha jambo lizaliwe kwenye maisha yako, nikakwambia badilisha mfumo wa maisha yako. Acha kuishi kwenye utaratibu ambao umeuzoea. Neno la Mungu linasema Manoa na mke wake walikuwa hawajapata mtoto kwa muda mrefu, lakini Mungu alipowatokea akamwambia mke wake, utazaa mtoto. Katika jambo mojawapo ambalo Mungu alimwambia mke wa Manoa, akamwambia jihadhari na divai. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha yako lazima uanze kubadilisha utaratibu. Nimekwambia hata kuku anapotaka kutaga vifaranga huwa anabadilisha utaratibu wake, haendi nje kutembea tembea kila mara, anakaa ndani, anatamia mayai yake. Anakaa siku ya kwanza, anakaa siku ya pili, anakaa siku ya tatu, mpaka siku 21. Anatoka tu nje, anapigwa jua kidogo, anarudi ndani. Lakini wewe kuna jambo unatamani, mtumishi, unasema hili ni jambo natamani litokee, lakini utaratibu wa maisha yako uko vile vile. Kuna vitu lazima ukubali kuviacha. Kuna watu lazima ukubali kuwaacha. Kuna marafiki lazima ukubali kuwaacha. Kuna company lazima ukubali kuivunja. Kwa sababu gani? Kuna jambo unataka lizaliwe. Kuna program za TV, kuna muda unakubali kuziacha. Kwa nini? Kuna jambo ndani yako unataka lizaliwe. Hauwezi kuishi utaratibu ule ule uliokuwa nao miezi 6 iliyopita. Na unasema mtumishi, kuna jambo nataka lizaliwe. Haliwezekani. Lazima ubadilishe mifumo ya maisha yako, mifumo ya rafiki zako. Wakikuita kuna birthday unaenda, wakikuita kuna kitchen party unaenda, wakikwambia kuna harusi unaenda, wakikwambia sijui kuna baby shower unaenda. Yaani ueleweki. Kuna vitu vingine kubali kuviacha. Watumishi, mnanielewa hapa? Wapi kwenye Biblia uliona kuna baby shower watu walienda kufurahia? Lakini wewe kwa sababu rafiki zako ukikuitwa kila sehemu unaenda. Kuna vitu lazima ukubali kuviacha. Eti mtumishi unasema hawa ni rafiki zangu, watanionaje? Watakuona hivyo hivyo, kama ni mfupi kama Loti utaonekana mfupi. Hakuna kitu kingine utaonekana hivyo hivyo. Lazima ukubali kuna vitu kuviacha. Haleluya. Nasema tena haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Mwambie jirani ataniona hivi hivi.
Ataniona hivi.
Ataniona hivi hivi.
Ataniona hivi hivi.
Nitaonekanaje? Hivyo hivyo unaonekana. Sasa leo twende ndani kidogo. Unapotaka kuzaa vitu kwenye maisha yako, unapotaka kuzaa vitu, jambo la pili, haya mambo mtumishi wa Mungu ukianza kuyafanyia kazi mwezi wa 6, somo la mwezi wa 5 ukaunganisha mwezi wa 6, utaona matokeo makubwa. Jambo la pili, tafuta maarifa ya kutosha au ufahamu wa kutosha katika eneo unalotaka likuletee matokeo. Tafuta maarifa ya kutosha. Haiwezekani mambo ambayo ulikuwa unafanya mwaka jana kwenye shughuli zako na mwaka huu yako vile vile. Unataka matokeo. Wewe hata kama leo wewe kazi yako ni kuosha vyombo, tafuta maarifa mengine. Watu wanaoshaje vyombo? Tafuta maarifa mengine. Watu wanasukaje? Tafuta maarifa mengine. Kuna mishono gani mipya imetoka? Tafuta maarifa mengine. Watu wanamtafutaje Mungu? Kila mtu ana eneo lake, anatamani aone matokeo. Tafuta.
Mnanielewa hapa? Wangapi mnajua simu ya Nokia? Nokia, si ndio? Wewe miaka 10 imepita au miaka kama 15 imepita, simu za smartphone zilikuwa zipo. Lakini Nokia ndio kisimu ambacho kikusosaradu ambacho kilikuwa kinatikisa. Kimkuta mtu ana Nokia yake ameweka hapo huku kuna mfuko fulani na kibana. Au mwingine siku na simu anaenda kwenye vibanda vya simu kama vibanda vya M-Pesa, ndio vilikuwa vibanda watu wanaenda wanapiga simu. Mnakumbuka nyinyi, si ndio? Ndio kipindi ambacho kilikuwa kuna $1. Lakini Nokia iko wapi? Kwa sababu gani? Mabadiliko yanakuja. Kama hautajiongeza, hautaenda. Mabadiliko yanakuja. Kama hautajiongeza, hautavuka. Lazima utafute maarifa mapya. Kila siku nawaambiaga hapa. Kama kila siku unaunga dagaa, unaweka bamia, unaweka nyanya, unaweka kitunguu. Tafute maarifa mapya. Watu wanachanganya na bamia sasa hivi. Watu wanachanganya nyanya chungu. Huyu inaletwa dagaa, dagaa unaitafuta hiyo, inaomba dagaa hizi. Dagaa zimefichwa ndani ya bamia, imefichwa ndani ya nyanya chungu, imefichwa ndani ya bilinganya. Unaambiwa bwana ugali na dagaa mtamu. Unasema sio mtamu kwa sababu umezoea mapishi yale yale. Lakini mtu anajiongeza. Kuna siku tulikuwa tunaongea na bibi fulani, tulikuwa tumetoka huduma. Bibi ana miaka 80 na, lakini mambo anazungumza utafikiri kama ni binti. Kama huko nje ukisikia sauti yake unajua huyu ni binti labda miaka 40 na, lakini bibi ana miaka 80. Anatupa maarifa. Msikilize hapa, wewe unaweza kuwa na miaka hapa 35, lakini kumbe mtu akikuangalia una miaka 65, lakini mambo anazungumza ni mtu ambaye wa miaka 80. Yaani umezeeka huku ni kijana. Kwa sababu gani? Umeshindwa kutafuta vitu vipya. Watumishi, mnanielewa hapa?
Amen.
Nasema utaenda katika jina la Yesu. Nasema utaenda katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu nisome kidogo hapo. Inasemaje?
Maneno ya Mungu yanasema, bora hekima, basi jipatie hekima.
Ndiyo. Bora hekima. Jipatie hekima.
Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Naam. Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Biblia inazungumza hivi, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu mpya. Watu hawakuogopi kwa sababu wewe ni mrefu. Watu wanakuogopa kwa kile ambacho utaanza kufanya na utakaoacha kukiongea. Kwa sababu kuna maarifa mapya yataanza kufanya kazi juu yako. Nisikilize niwaambie kitu kimoja. Ambao mpo kwenye familia na mpo kwenye ndoa zenu. Unapendwa, mwanamume anampenda mwanamke ndani ya siku 90. Anamtamani, anampenda, anamuoa. Lakini baada ya siku 90 akai na yule mwanamke kwa sababu ya uzuri wake. Anakaa na yule mwanamke kwa sababu ya kitu ambacho amekibeba. Uzuri unavutia mara ya kwanza, lakini kukaa ni kwa sababu ya kile ambacho alichokibeba. Ndio maana unaweza kushangaa, huyu baba sasa hivi hanipendi, huyu baba anasema kusahau. Atadumu na wewe na atakaa na wewe na atatembea na wewe, sio kwa sababu ya uzuri. Uzuri unaisha ndani ya siku 90, lakini kudumu inategemea na kile ambacho unakitoa. Nini maarifa ulionayo? Ushauri gani unaomwambia? Ndio maana anasema kwa mapato yako yote jitafutie ufahamu. Wewe unaona wadada wengi wazuri, mtu anakaa kwenye mahusiano ndani ya miezi 3 imesha. Kwa nini? Kwa sababu kinachofanya mtu kudumu kwenye mahusiano sio uzuri. Uzuri unaisha. Maarifa alionayo ni yapi? Ndio maana nataka mwezi huu kuna watu ndani yenu mjiongeze. Sema amina basi. Unajiongeza. Ukitokea sehemu ni mweusi, lakini usema jamaa mbona amempenda huyu dada keusi hivi? Amwangalie weusi, anaangalia kitu alichokibeba. Wewe uje kuona unasema, hivi yule kaka akakosea wapi kuoa? Hata sisi wenyewe unashangaa. Lakini akikaa naye yule mama, kitu alichokibeba Unajua huyu mama ni jembe. Nasema wewe utaenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema utaenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema kwa maarifa yako yote ipatie ufahamu. Maana ufahamu ni maarifa mapya kwa nyakati mpya, kwa kusudi jipya. Ngoja tuende mfano wa kwanza. Kitabu kile cha Kutoka. Wote sogea Waebrania sura 11. Waebrania sura 11 mstari wa 23 pale anzia. Waebrania 11 mstari wa 23. Twende mfano wa Musa. Mungu hawezi kutembea na mtu ambaye hajamwandaa kwa maarifa makubwa, hata kama ndani yako kuna kitu umekibeba. Jifunze kutafuta maarifa. Dada Eva pale ni mwalimu, lakini juzi amemaliza Bugando Famasia. Unatafuta maarifa mapya.
Amen.
Unaweza kusema mimi ni mwalimu sitaki tena kusoma kingine. Unatafuta kitu kingine. Wewe utaenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema wewe utaenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu nisomee Waebrania 11 sasa 23 pale. Inasemaje?
Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme.
Kwa imani Musa alipozaliwa ndio, ndio,
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
Alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Ndio, endelea. Ndio. Umeona maneno hayo? Aliyatazamia. Musa alipokuwa mtu mzima wa miaka 40, katika kitu kimoja hapo ambacho Musa alikataa, akasema sitaitwa mimi mtoto wa mfalme. Wewe utakataa? Anakaa kwa mfalme, anakula kwa mfalme, watu wamheshimu kwa mfalme, anapata nafasi zote, lakini alikataa kwa sababu ndani yake kuna kitu amekibeba. Kama kuna kitu hujakibeba, watu wakikuletea walikuku utaona wao samani, watu wakikuletea kwenye nyumba nzuri utaona cha thamani, lakini ukijua ulichokibeba hautaangalia vitu vinavyoonekana, unaangalia kinachoonekana kinachokuja mbeleni. Hautaangalia vinavyoonekana, hautakatishwa tamaa na mazingira, kwa sababu kuna kitu unakiona katika jina la Yesu.
Amen.
Musa hakuwa na sifa kuitwa mtoto wa mfalme. Alisema kuna kitu ndani yangu nimekibeba. Unisikize nikwambie kitu. Unapojua ndani yako kuna kitu umekibeba, mazingira yanaonekana hayataamua maisha yako. Maisha yako yataamuliwa na kile kinachokuja.
Amen.
Sasa Mungu anapotaka kuachilia hiyo hatua inayokuja mbele yako, lazima atataka maarifa. Sasa nisome kutoka ile sura ya 3 pale, nikuonyeshe kitu. Mungu alimjua Musa ndani yake amebeba neema ya kuwa kiongozi mkubwa, lakini amefikisha miaka 40 akasema ngoja niende nikawatetee ndugu zangu. Kula pilau sio issue, kukaa kwenye nyumba ya kifalme sio issue, ndani yangu kuna kitu ninacho. Kama hajafika sehemu, mtumishi wa Mungu nisikilize hapa vizuri. Maisha yako yakiendeshwa na vitu vinavyoonekana, kuna vitu hautapata hatua. Ukiendeshwa na vitu vinavyoonekana leo, kuna hatua utaiona. Musa ndani yake alijua, aliona wapi natakiwa niende. Akakataa kuitwa mtoto wa mfalme, akakataa kukaa kwenye nyumba ya kifalme, akasema ngoja niende kwa ndugu zangu. Ndani yake kuna kitu amekibeba. Mimi nataka nikuulize mama yangu, kaka yangu kwa hapa, ndani yako kuna kitu gani umekibeba? Ndio maana wa mashosti wanafika sehemu wana control akili zako. Ndio maana watu wanakuzunguka wanafika sehemu wana control maisha yako. Ndio maana inafika sehemu mazingira yanakuzunguka yana control akili zako, kwa sababu hakuna kitu ambacho umekibeba. Musa kwa sababu ndani yake kuna kitu alikibeba, akasema mimi kukaa kwenye jumba la kifalme sio issue. Niko tayari kukaa mahali pagumu. Kuishi maisha ya sifa sio issue. Lakini mimi niko tayari ninunue gauni la 350,000. Lakini kwa sababu watu wanione, unanunua gauni la 350,000 sio watu wakuone. Kwa sababu unajua nataka nipendeze kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya watu.
Amen.
Nyinyi mnaelewa watumishi wa Mungu bali hapa.
Amen.
Nenda kununua wigi.
170,000. Watu wanione, eti watu wanione. Mtumishi wa Mungu, sisi tumeishi mazingira, tunajua. Mimi nakufundisha kitu hiki, sisi kwa tunaishi nyumba ya kupanga. Siku ikipika nyama, advertise mama anafanya, anakutoa nje kwanza. Alafu anakuita Loti, njoo nisikie nyama, nyumba nzima unasikia kuna mzigo unapikwa leo hapa. Njoo nisikie nyama ni katikati. Lakini siku maharage yakipikwa kuiti ili watu wakuone umekula nyama. Lakini Musa alipokuwa mtu mzima, alipojua ndani yake kuna kitu amekibeba, akuangalia vitu vinavyoonekana, aliangalia kile kinachokuja.
Amen.
Mimi nataka kuna vitu vione mama yangu hapa.
Amen.
Hivi vitu vinavyoonekana visikupotezee muda.
Amen.
Hivi vitu vinavyoonekana visikuvunje tamaa. Hivi vitu unavyoviona visikurudishe nyuma.
Amen. Amen.
Wewe kuna kitu umekibeba kitazaliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu nisome sasa Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza pale. Kuna vitu nataka tuvizae mwezi huu. Ripa shata.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani.
Ndio.
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Ndio.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto
Malaika akamtokea.
uliotoka katikati ya kijiti.
Ndio.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Ndio. Akikuteketea.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Akasemaje? Ndio. Ndio.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti.
Mungu akamuita. Akasemaje?
Akasema, Musa, Musa.
Ndio. Musa, Musa.
Akasema, mimi hapa.
Mimi hapa.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Akasemaje? Ndio. Ndio.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ndio. Mungu wa Isaka. Ndio.
Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Musa akaficha uso. Ndio.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Akasemaje? Ndio. Ndio.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi.
Ndio. Mstari wa 10, so, luka kidogo.
Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao
Hasa basi nitakutuma.
ili upate.
Ngoja hapa hapa. Haya ni maneno Musa anaambiwa. Yuko porini miaka 40. Mimi nataka nikwambie. Tumesoma kitabu cha Waebrania. Musa alipokuwa mtu mzima wa miaka 40 akasema mimi ndani yangu najisikia nina ndoto ya uongozi. Hata nitoke. Lakini alipotoka, kwa sababu ndani yake ana maarifa ya kiuongozi ya kutosha, Mungu alimpeleka porini miaka 40 kuongoza mifugo. Hayo yote anafanya nini? Kumpa maarifa. Kuna mtu yuko hapo anatukana baba wa nyumba, usikate tamaa. Mungu anakuandaa siku utakuwa na nyumba zako, hautawatukana wapangaji wako.
Amen.
Jamaa yuko porini. Anasema Mungu, mbona mimi ndani yangu naisikia kiu ya uongozi? Ndani yangu mimi ni Mwibrania, natakiwa niwasaidie ndugu zangu. Nimefikisha miaka 40, umri umeenda. Mungu akampeleka porini miaka 40 tena. Mungu kipindi anamuita Musa alikuwa na miaka 80. Ni mtu mzima. Ameandaliwa, amepewa maarifa ya namna ya kuongoza mifugo miaka 40 ili aongoze wana wa Israeli jangwani miaka mingapi?
40.
Kipimo cha ufahamu ulicho nacho ndicho kitaamua kipimo cha wewe kwenda miaka mingapi.
Amen.
Aliandaliwa porini miaka 40, anaongoza mifugo miaka 40. Kumbe Mungu anaachilia maarifa ya kuongoza watu miaka 40. Lakini wewe umefikisha mwaka wa kwanza, hautaki maarifa. Unasema nimechoka imani kwenda, nimechoka imani mbali. Sikiliza dada, hapa tunapokuja katika kitu Mungu anachokifanya, anaachilia maarifa na ufahamu.
Amen.
Tupo hapa tumishi wa Mungu. Ndio maana mimi naomba nyinyi mkae karibu na mimi mapema.
Kuna siku itafika sehemu itakuwa shida kuniona. Naeleza haya mambo kabisa waziwazi. Mungu anavyokuandaa wewe leo, lazima ndani yako uwe na kiu ya kutafuta maarifa ya kutosha.
Amen.
Jitese. Ndio maana anasema kwa mapato yako yote tafuta ufahamu. Kwa mapato yako yote tafuta ufahamu. Kwa mapato yako yote tafuta ufahamu. Ndio maana Musa alipelekwa miaka 40 porini, anatafuta nini? Ufahamu. Kama ninaweza kufuga ng'ombe akakimbia, kuna siku nitakuwa na mtu atafika sehemu atakimbia. Kuna mtu atafika sehemu, wana wa Israeli ni watu ambao walikuwa na vichwa vigumu. Kwa hiyo alitakiwa mtu aandaliwe kuongoza watu wenye vichwa vigumu. Ndio maana Mungu akamwandaa Musa mapolini kuongoza mifugo ambao leo unamwambia usipite hapa, kapita kesho. Kichwa kigumu cha mfugo kwa sababu ya watu wagumu.
Amen.
Mungu anapokuandaa kwa sababu ya maarifa. Lakini wewe unafika sehemu sema mtumishi, nimechoka. Umechoka. Hamna kitu kilichozaliwa. Hamna matokeo uliyaona. Alafu unasema mtumishi nimechoka kuja imani. Nimechoka kuomba. Nimechoka. We are here for knowledge. Tuko hapa kwa ajili ya maarifa.
Amen.
Sio kunitia moyo mimi. Mimi mwenyewe na mambo yangu yatakuwa yaende. Na vitu vyangu vitakuwa visogee. Lakini mtu asikie anakuja imani, nimtie moyo mtumishi. Mimi huwezi kunitia moyo. Wajoli, mnanielewa hapa?
Amen.
Biblia inasema kwa mapato yako yote tafuta ufahamu. Nimekupa mfano. Ukidharau ufahamu, kesho utadharauliwa. Ukidharau ufahamu leo, kesho utadharauliwa. Ndio maana kuna dada zimeandikwa nyuma, bora ningesoma. Maana alipokuwa mdogo alidharau ufahamu. Sasa sisi tunapopata neema hii ya kumtafuta Mungu, tunapata ufahamu ambao zaidi ya chuo kikuu.
Amen.
Musa akaandaliwa miaka 40 ili afike sehemu kesho kutwa aongoze watu wenye vichwa vigumu. Kuna mtu anaandaliwa hapa kwa ukubwa.
Amen.
Nasema kuna mtu anaandaliwa kwa ukubwa hapa.
Amen.
Nasema kuna mtu anaandaliwa kwa ukubwa hapa.
Amen.
Hayo ni maarifa. Kwa nini mpo kazini hapa mnachua kazi zote? Mnatukana na mabosi wenu. Usikasirike. Unaandaliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Uwezi. Kuna mtu leo hapa atakuwa na njaa ya ufahamu. Atakuwa na njaa ya maarifa. Wakati sisi tunaanza kumtafuta Mungu, tulikuwa na madaftari na madaftari. Tunaandika notes na notes. Mimi nawaambiaga watu, mimi nilimtafutaga Mungu mwaka 2007, 2008, 2009, ndio hapo nikafunga kurasa. Huku kwingine ni kujazilizia, lakini hiyo ilikuwa intensive years. Mchana na usiku. Na leo nimeona matokeo yake. Lakini wewe unasema, mimi mtumishi nimechoka leo imani mbali. Blaza. Dada yangu, unatoka tu Bongo hapo. Unasema Bongo mbali. Kuna watu wanataka mweke bidii ya kutafuta maarifa mapya.
Amen.
Kuna vitu lazima vizaliwe.
Amen.
Nasema kuna vitu lazima vitokee.
Amen.
Nasema kuna vitu vitazaliwa. Na kuna vitu vitatokea.
Amen. Amen.
Somewa Samueli wa kwanza sura 17 pale. Samueli wa kwanza sura 17 pale. Ninaona nguvu za Mungu ziko kutusaidia hapa. Kuna maarifa mapya mtu atayapata. Kuna maarifa mapya mtu atayapata. Wafalme wa kwanza sura 17 anzia mstari wa 32 bwana. Nisikize nikwambie kitu. Mungu atembee na mtu ambaye hajampa maarifa ya kutosha kwenye hilo eneo, hayupo. Hata siku moja. Mungu afanye huo mchezo. Ndio maana kuna vitu nataka tuvipate ili vitu vizaliwe. Inasemaje? Samueli wa kwanza sura 17 anzia ule mstari wa 32.
Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
Akasemaje?
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye.
Ndiyo. Huwezi wewe.
Maana Maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Ndio. Ndio.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwanakondoo alile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua.
Sauli akashtuka. Akasemaje?
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Ndio. Ndio. Na makucha ya dubu. Ndio.
Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Sasa akasemaje? Kwa nini alisema? Mara ya kwanza alikataa. Akamwambia mzee, usinione mimi hivyo. Kuna mahali nilimuua simba. Kuna mahali nilimuua dubu. Huyu atakufa. Sauli akashtuka. Akasema mtu ambaye ameua simba, mtu ambaye ameua dubu, Goliathi ni nani mbele yake? Nisikize nikwambie kitu. Wakati Daudi anamuua simba, wakati Daudi anamuua simba, Daudi mwenyewe anasema Bwana alikuwa pamoja na mimi. Lakini sura ya 16 Mungu, neno la Mungu linasema Daudi alipakwa mafuta ya kuwa mfalme. Lakini leo yuko mapolini, anaua simba, anaua dubu. Leo uko hapo unanyanyasika kazini, leo uko hapo unanyanyasika nyumbani, lakini neno la Bwana linasema Daudi aliyekuwa porini, watu wamemtenga, watu wamemwacha, kumbe alikuwa anaandaliwa. Nasema unaandaliwa kwa maarifa hayo, unaandaliwa kwa maarifa hayo, unaandaliwa kwa maarifa hayo, unaandaliwa kwa maarifa hayo. Pokea hayo maarifa, yatakusaidia kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu wakati anamwandaa Daudi hakumwandaa kama alivyokuwa anamwandaa Musa. Musa alikuwa asipigani na simba, Musa alikuwa anapigana na dubu, lakini Daudi na yeye alikuwa mapolini. Assignment ya Daudi ilikuwa ni kuua. Ndio maana utawala wote wa Daudi unaona Daudi ni mtu wa vita, ni mtu wa kuua, kwa sababu aliandaliwa mapolini kwa ajili ya kazi hiyo, akapata maarifa kwa ajili ya kazi hiyo. Nasema kuna mtu anaandaliwa leo.
Amen.
Kuna mtu uko mahali unasema Mungu kaniacha. Inawezekana uko polini unasema nimezungukwa na dubu, kama Mungu kaniacha. Inawezekana uko mahali umezungukwa na madeni, unaona kama Mungu amekuacha. Inawezekana uko mahali umri umeenda kama Musa miaka 80, yale uliyokusudia tokea hajatokea. Nasema haujachelewa bado. Nasema hujachelewa bado. Nasema hujachelewa bado. Hilo pori linakuandaa.
Amen.
Unaona kama uko peke yako porini. Ukiangalia upande huku kuna miti, ukiangalia upande huku kuna simba, ukiangalia upande kuna dubu. Nisikilize my sister, haya mazingira yote nakupa maarifa mapya. Kuna siku Goliathi atatokea kwako, utasema sitamwogopa Goliathi. Mungu alinipigania kule, Mungu alinishindia kule. Kuna mahali utatokea ofisini, watakurushia maneno, utasema sitaogopa maneno ya bosi. Kuna Mungu aliniteteaga. Kuna mahali utafika biashara imekuwa mbaya, hautaogopa. Unasema kuna mahali Mungu alinisaidia. Haya maarifa ya kukusaidia kukufikisha mahali. Nasema kuna mtu atasaidiwa.
Amen.
Jipige pige hivi. Sema ili poli siliogopi, siliogopi, siliogopi.
Siliogopi, siliogopi, siliogopi.
Niko sehemu yangu ya kupata maarifa mapya.
Niko sehemu yangu ya kupata maarifa.
Haya maumivu siyaogopi, niko sehemu ya kupata maarifa mapya.
Haya maumivu siyaogopi. Niko sehemu ya kupata maarifa mapya.
Lakini kuna mtu huko kwenye maumivu unasema let me learn, usikimbie. Daudi hakumkimbia simba, akamwambia Sauli, sikiza, kuna siku simba alitokeaga, kuna siku dubu alitokeaga, mimi nikapambana nao. Ukimkimbia simba, Goliathi utamweza. Ukikimbia deni la songesha, deni la benki hautaliweza. Leo ukiogopa deni la songesha, deni la NMB litakuwa. Unakuja unasema ndio, NMB wanadai milioni 30. Mungu mimi mtumishi wako. Kuna siku nilikopa songesha 200,000 nikalipa yote. Hata milioni 30 nitalipa yote. Kuna siku nilikopaga kwa jirani elfu laki na nusu nikailipa yote. Hata ideni laki kumi. Mungu anataka vitu vizito.
Amen.
Sema mimi.
Mimi.
Sema mimi.
Mimi.
Hili poli sio mwisho wangu.
Hili pori sio mwisho wangu.
Linaniandaa kwa maarifa mapya kule ninapoenda.
Linaniandaa kwa maarifa mapya kule ninakokwenda.
Linaniandaa kwa maarifa mapya kule ninapoenda.
Linaniandaa kwa maarifa mapya kule ninapoenda.
Mimi sijajua. Kuna mtu yuko kwenye poli. Nasema hilo poli litakuua.
Amen.
Nasema hilo poli litakuua.
Amen.
Nasema hayo madeni hayatakumeza.
Amen.
Litalipika moja paka lingine.
Amen.
Litalipika moja paka lingine.
Amina.
Nasema umri haujachelewa.
Amen.
Wewe ni kama Musa, miaka 80 Mungu akamtokea. Musa alivyokuwa porini, lakini ndani yake kuna kitu kinawaka moto bado. Kuna kitu kinawaka moto bado. Nasema mimi sio kiongozi wa mifugo. Ndani yangu kuna kitu kinatakiwa nizae. Kuna mtu atazaa kitu hapa. Nasema kuna mtu atazaa kitu hapa. Nasema kuna mtu atazaa kitu hapa. Kuna watu mtaanza kushinda kwenye internet.
Amen.
Amwangalie Ukuda, amwangalie Instagram, amwangalie Facebook Ukuda. Mtaingia kwanza kutafuta Mungu biashara inaweza kaendaje? Mungu kazi inaweza kaendaje? Mungu huduma inaweza kaendaje? Mungu watoto wangu nitawaleaje? Utashinda kwenye internet, una Google vitu vya kukupa maarifa mapya. Utaenda kwa marafiki zako, wao wanafanyaje? Wao wanavukaje kwa kumtegemea Kristo? Wao wanatendaje? Kuna maarifa mapya utayapata, na Sauli atashtuka, atasema kama huyu alimuua simba, kama huyu alimuua dubu, nenda Bwana atakusaidia. Nasema nenda na Bwana atakusaidia. Nasema nenda na Bwana atakusaidia.
Amen.
Nasema nenda na Bwana atakusaidia.
Amen. Amen.
Sema mimi sitaishia porini.
Mimi sitaishia porini.
Nitatoka kwenye poli na hatua mpya.
Nitatoka kwenye poli na hatua mpya.
Watu waliniona mfugaji wa wanyama, lakini nitatoka porini kama mfalme, kama mfalme.
Watu waliniona mfugaji wa wanyama. Nitatoka porini kama mfalme, kama mfalme.
Watu waliniona na madeni, lakini nitatoka kwenye madeni na kuwa mkopeshaji wao.
Watu waliona madeni, nitoka kwenye madeni, mkopeshaji wao.
Nitatoka.
Nitatoka.
Watu wanamuona kama mtu mwenye madeni. Hawajajua kumbe ulikuwa katika madeni. Mungu alikuwa anakupa msuli. Mungu alikuwa anakupa msuli. Mungu alikuwa anakupa msuli. Kuna mtu anaandaliwa hapa. Kuna mtu anapata maarifa hapa. Kuna mtu anapata maarifa hapa.
Amen.
Nisikize kakangu, hautalala usiku. Utashangaa. Unaanza kuangalia hii biashara dagaa watu wanafanyaje kazi? Hii biashara mapambo watu wanafanyaje kazi? Hii kazi ya walimu watu wanafundishaje? Hii kazi ya daktari watu wanafanyaje? Unaperuzi na kuperuzi, unaperuzi na kuperuzi, unaperuzi na kuperuzi. Ukitoka wasema yule si ndio mfugaji. Ghafla mtu ambaye alikuwa anaongoza wanyama leo hii anakuwa mfalme. Kwa sababu gani? Kuna kitu, kuna maarifa mapya aliyapata. Ndio maana Daudi aliposhika lile jiwe akasema, kipindi napigana na wanyama kuna jiwe nililishika. Alipata skills mpya, alipata maarifa mapya. Akasema kuna jiwe nililishika, kuna jiwe nililishika, hata huyu Goliathi atadondoka leo kwa jiwe hili. Hicho hicho kidogo. Sema kwa kidogo hichi kuna kitu kitatokea.
Kwa kidogo hiki kuna kitu kitatokea.
Kuna kitu kitazaliwa.
Kuna kitu kitazaliwa.
Kuna kitu kitatokea.
Kuna kitu kitatokea.
Kuna kitu kitazaliwa.
Kuna kitu kitazaliwa.
Nipige pige hivi. Sema mimi natoka porini kama mfalme.
Mimi natoka polini kama mfalme.
Natoka porini kama mfalme.
Natoka polini kama mfalme.
Nitatoka kwenye ofisi hii kama mfalme.
Natoka kwenye ofisi hii kama mfalme.
Hautatoka umechoka. Mnisikilize hapa. Mpo kwenye ajira sawa. Hamtatoka mkiwa mmechoka, mtatoka kama wafalme.
Amen.
Mtatoka kama wafalme. Leo tunataka tuombe hapa. Kuna watu mko mapolini na uchungu. Wasema mtumishi, nimezungukwa na haya mambo, sijui natokaje. Nisikilize. Mwambie Mungu ongeza nguvu. Simba atakufa mbele yangu. Dubu atakufa mbele yangu. Madeni yatalipika mbele yangu. Nitavuka mbele yangu.